Kwa majina naitwa Evelyn Achieng Onyango. Nafanya kazi na Green World International as the CEO in Bungoma County, the office that is based in Bungoma. We are based at Bungoma Cereals Board. Ukifika pale unakuja room number 5. So Green World International tuna deal na mambo na ukulima na afya, na kwa ukulima tuna deal na fertilizer yenye inaitwa NutriPlant Organic Plus Fertilizer iliyo na manufaa sana kwa mkulima kwa sababu inapunguzia mkulima gharama, na pia wakati mkulima anatumia hiyo fertilizer inamsaidia sana kuwa mimea yake haitapata wadudu, haitapata ugonjwa, na haswa tena kwa yale mimea zenye zinapigwa na barafu haiwezi kupata pia kupigwa na barafu. Na mavuno wakati anaitumia anapata 60 to 70% increment, na pia hiyo fertilizer katika hali ya kuendelea kuitumia inarejesha fertility ya mimea zetu. Na hii kampuni imejumuisha ukulima na afya kwa sababu tunajaribu sana kufikia watu wengi ili tukaweze kueradicate ama kuitoa yale terminal illnesses yenye katika research tunapata kwamba magonjwa mengi yenye tuko nazo zenye zinatusumbua kwa sasa mengi sana yanaanza kwa ukulima, kwa sababu kile kenye unakula ndio inakupatia afya njema ama inakufanya afya yako inazoroteka. Kwa hivyo hii mbolea inatumika kwa kila aina ya mimea na haina madhara hata kwa wanyama, hata kama umespray na pengine ng'ombe yako ikule, haina madhara yoyote. At the same time, hii mbolea is drought resistant. Nikisema drought resistant namaanisha kwamba ulipanda mahindi yako ama maharagwe na imetoka, alafu pengine mvua ikapotea wiki moja, wiki mbili hakuna mvua. Ile mimea yako haiwezi nyauka, haiwezi ungua. In fact, mtu akitazama atafikiria kwamba wewe kuna mvua inakunyeshea katika hiyo sehemu. Na kisha bei yake ni bei ya nafuu, kwa sababu ukiwa na 100 mils chupa hiyo ndogo, chupa moja peke yake kwa shilingi 700 imekutosha kwa a quarter acre. Ukiwa na nusu eka unahitaji chupa mbili kwa shilingi 1400 peke yake, na ukiwa na ekari moja unahitaji chupa nne kwa shilingi 2800 peke yake, na hiyo imekutosha kuanzia kupanda hadi uvune. Kisha tuko na lita 1 kwa shilingi 4500, inakusaidia kwa shamba ekari 3 kuanzia kupanda hadi uvune. Hiyo unapata kwamba imepunguzia huyo mkulima gharama kwa kiwango kubwa sana, kwa sababu vile nimesema hapo nyuma itamzuia magonjwa, hawezi pata magonjwa, haiwezi pata madudu na pia haiwezi kupata barafu. Katika hali za mchanga, tuna advise wakulima wetu kwamba ni vyema ukaweze kupima mchanga yako, kwa sababu wakati unatumia NutriPlant Organic Plus Fertilizer na unahakika kwamba kwenye lile mchanga umekuwa ukitumia chemical fertilizer for a very long period of time, ukiintroduce organic fertilizer immediately, huenda utakosa kupata mavuno. Sawa sawa. So tuna advise kwamba wewe ni yule mkulima umejua umetumia kemikali kwa shamba yako kwa muda mrefu na unataka kuintroduce NutriPlant Organic Fertilizer kwenye shamba yako, anza na kufanya kitu inaitwa basal, kumaanisha utatumia ile organic fertilizer yenye huwa unatengeneza. Na tena tuna advise wakulima ni vyema uweze kupima mchanga yako, ujue pH level, ujue acidity. Ingawaje sisi hatupimi mchanga, lakini tunafanya karibu na wale watu wenye yale mashirika yenye wanapima nini mchanga. So inakuwa ni ya muhimu sana kujua pH level ya mchanga yako, na unapojua kwamba mchanga yako is acidic ama the pH level is imbalanced, unapo introduce organic plus fertilizer, begin kwa kufanya basal, na unatumia ile fertilizer ya kawaida yenye tunatengeneza pale nyumbani. Unafanya basal, unalima shamba yako, unachanganya, kisha unaweka mchanga, mimea yako, mbegu yako namaanisha chini na Yara Power Organic kama una uwezo ya kulifikia, na kisha mimea yako inapotoka unaanza kufanya top dressing na NutriPlant Organic Fertilizer. Na
Kwa majina naitwa Josephat Ogola Uma. Nakaa Nairobi lakini tunafanya Green World International kote kote Kenya. Na leo tumekuja hapa kuletea vijana job creation system ambaye tumeanzisha hapa kwa Kenya Cereal Board Company, and that is where we will be operating from here. So tumelete vijana pamoja hapa kwa upande wa ajira ili pia tuwashikanishe na hii kampuni yetu, alafu pia wao wapate pia kitu ya kufanya. Kwa kawaida Green World huwa ina deal sana sana na mambo na afya.
So hao vijana tunawafunza system ambayo inaitwa customer care, pale ambapo wanarifaa hawa watu wenye wako na shida za kimwili, na kutoka kwa hayo wanapata ile kitu tunaita profit. So kupitia kwa hizo profit na pia zile commissions zenye wanapata kutoka kwa kampuni, unapata huyu kijana anaweza kubadilisha maisha yake. Vile vile tunawafunza kitu inaitwa event planning, ambayo tunapeleka hizi checkups pale mashinani, tunafikia wale wazee wako mashinani wenye hawezi fika kwa kliniki yetu ili washughulikiwe. So tunafunza hao vijana, wanaenda huko wanatusaidia kuorganize hizi health camp. So kupitia kwa pale tunawapea services na tunapata pesa kidogo kutoka kwao, na hao vijana pia wanaweza kujihukumu kimaisha na mambo inaendelea vizuri. So pia tunawafunza wengine kufanya kitu inaitwa online marketing, ambayo pia tunapata wale clients wetu online wenye wako na shida mbalimbali za kimataifa, za kiafya, na bado tunawashughulikia, si hapa peke yake but kote kote nchini, hata outside Kenya bado tunafanya hivyo. So tunapea vijana ajira, na wale vijana ambayo hawana kazi huku Bungoma na its environment wanaweza tufikia pale Kenya Cereal Board. Hapo ndio tuko na ofisi zetu pale, na tunaweza wapea kitu ya kufanya, wasikae kwa nyumba tu hivyo bure bure bila kufanya chochote. Tunawafunza kazi na wanafanya na sisi kazi, na maisha inaendelea kubadilika, kwa sababu Green World imebadilishia watu wengi maisha, mimi nikiwa mmoja. Kuna zile terms and conditions za kufanya kazi na Green World, na mojawapo lazima ujiandikishe ama registration, na lazima upewe card. So wakati wanaendanga huko field work, tunahakikisha wako na hiyo card, tunahakikisha wako na ile job manual ambayo inaelezea kila kitu about Green World, na hiyo card iko na jina yako kama Green World distributor. Bado pia tuko na kitu inaitwa name tag. Name tag tunatoa ni kama hii yenye nimevaa. So wakati wako na vitu kama zile na barua ambayo inathibitisha ametoka Green World, ndio maana hatuna watapeli. So far vile nimekaa Green World, sijawahi ona mtu anasemekana kwamba anafanya Green World na afanye Green World, kwa sababu ile mikakati ambayo kampuni imeweka na wale viongozi ambayo tuko nao pale haiwezi kuruhusu wale vijana matapeli wakuwe pale. Manake saa zile wanakuja kuomba hizo ruhusa, lazima atoe kile inaonyesha kwamba yeye ni mtu wa Green World. Yes, mwananchi wa Bungoma kwanza, tumewaletea hiyo job creation system. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo wale vijana ambaye hawana kazi wanaweza kuja tufanye kazi na wao. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wale ambayo wako na shida za kiafya, Green World imetengeneza dawa zenye zinasaidia magonjwa mingi sana sana, especially hizi chronic diseases kama cancer, diabetes, high blood pressure, infertility, sexual problem. So wagonjwa wale wananchi wa Bungoma wanaweza fika pale kwa ofisi yetu na washughulikiwe, na hizi magonjwa zinaweza kuwa sawa sawa, kwa sababu Green World imeweka technology ya kutosha kwa upande wa research, kwa upande wa manufacturing. That is why we have high quality products ama services zenye zinaweza saidia watu wa Bungoma wakuwe sawa sawa. Na la tatu ni kwamba pia wale wakulima wenye wanafanya ukulima, unalima mimea yoyote, iwe ni miti, iwe ni chakula, iwe ni nini, bado pia tuko na mbolea pale ambaye mwenzangu ameongelea ambayo inawasaidia. So wale watu wote wenye watoka Bungoma na its environment, not only in Bungoma but tuko na maofisi Nairobi, tuko na maofisi Kericho, wapi, Kenya mzima. So wote wanaweza shughulikiwa na wanaweza hudumiwa either kiafya, either ukosefu wa kazi ama ukulima, na mambo itakuwa sawa sawa na tutaboresha uchumi ya hii nchi na uchumi ya Bungoma.
I'm based in Development House. We sell herbal supplement, and I have several branches here in Bungoma, Siaya, Kisumu, Kericho, and Kisii. And currently, we have started another one in Thika. Hapo tunafundisha watoto wale wametoka university. Most of initially in Thika we have several students. Unakuta student amemaliza shule, amemaliza university, lakini anashindwa ataenda wapi. So mara mingi unawapata huko wamebaki hawana cha kufanya. So huwa tunaenda tunawasomesha, and we've been there for the last one year na tumeona matunda because we have changed their life. So I can't complain or Like what Green World has done to us, and especially me. I started Green World 7 years ago. I remember I was being paid like 10,000 per month. And 2017, up to date, I can just say 2017 up to date, my life has changed. I'm driving a car that singejua siku moja ninaweza drive. I have a big house at home. I have several investments courtesy of Green World. That is network marketing. And apart from that, I have my investment. Investment number one, your network marketing are the distributors, wale umeleta kwa system. Because, for example, Mr. Gola is my investment in Thika. Madam Evelyn is my investment in Bungoma. So at the end of the day, I have several investment. I have several distributors who works under me. And I get certain percentage, a very small percentage. But at the end of the day, the money is a lot. A lot for me. A lot for someone who scored D plus many, many years ago. And remember, by then, if you scored D plus in KCSE, it means you are nothing. But today, in our family, I'm being consulted in anything because they will consult me because I have something to put on the table. So I do remember that even if kuna, hata kama wewe ni student na umetoka form 4 na huna chochote, this is the right thing. Because we don't usually ask for certificate. Whether you scored A or B or D, we don't care. Because right now, I've employed a lot of distributors, a lot of people whom at the end of the month I do pay them something. But remember, I'm a D plus holder. I employed even a A plus, A minus, A candidate. So it means Green World has opened our eyes and it has really
Kama M-Pesa, Facebook, Instagram, Twitter, nini, investment, hizo ni system. Because whether you work, you don't work, you get money.
Namsalimu nyote katika jina la Yesu. Mimi nafurahi kwa ajili ya Green World. Nilikuwa na mzee wangu amegonjeka kuanzia mwezi wa 4. Alikuwa na shida ya kufungana kwenda haja ndogo na haja kubwa. Tumetembeza mahospitali, imeshindikana. Walikuwa tukawaenda tukafanya CT scan, alikuwa anatakana kwenda kufanya operation, lakini sikukuwa na hiyo pesa. Vile tulikuwa mahali kwa kikundi, Madam Evelyn akakutembelea, akakufunza vile madawa ya Green World inasaidia. Lakini mimi ndani mwangu nilikuwa na uoga. Kama ningekuwa mwepesi wa kukuja kwa Green World, mzee angekuwa ameshapona kitambo. Nikasubiri kwa maana niliogopa vile bei ya madawa iko. Lakini nikafika mahali kuna mama mwingine, mama jirani akanisukuma akaniambia, mama usiogope, mimi nimeshaandikisha huko, wacha tuchukue huyu mzee twende waanze matibabu. Nikakubali. Hata mara ya pili vile Madam Evelyn alikuja kwa kikundi, sikukuwa na pesa ya kutosha, lakini alinisaidia hata nilikuwa sijafanya CT scan. Vile nilitoa tu hizo nini mapicha za mahospitali na akasema wacha enda wakuletee hii dawa. Vile mzee alianza kutumia kweli alikuwa anaumia. Lakini wakati wa saa hii alianza mwezi wa 11. Saa hii naona mabadiliko. Hakukuwa anatembea, saa hii naona anaamuka, anatembea hata anaenda kwa kanisa. Nashukuru Mungu. Na hiyo madawa nimeona imemsaidia kwa maana alikuwa na magonjwa. Nilikuwa nafikiri tu ni ya kufungana peke yake, Na kumbe ako na complication mingi kwa mwili sana, magonjwa mengi. Lakini nimejaribu hiyo madawa, nimenunua yote, akanatumia. Ninaona anaanza amejifungua, hata kwenda haja anaenda. Sasa nashukuru Mungu pahali penye Green World imenitoa. Hata watu wengi walikuwa wameogopa kwangu, wamehofia, lakini saa hii naona tuna amani na hata na majirani, hata na relatives, kwa maana wanaona huyu ameanza kurecover. Sasa mi nashukuru Greenhouse Green vile imenisaidia, naona mzee amekuwa na changes. Nina imani Mungu atamutendea mambo makubwa na ataamuka, atafanya makubwa. Bwana asifiwe. Kwa maana pasipo Mungu sisi wanadamu hatuwezi. Madawa ya Green World, ukikuja kwa Green World, jipe moyo, ujue ya kwamba utapona. Na hii madawa inasaidia. Mi yangu madawa ya kwanza hata si hii kuenda direct kufungua, yalikuwa inaosha tu damu, inaosha tu. Na hiyo madawa imenisaidia sana. Sasa mi nashukuru Green World na Madam Evelyn kwa kazi njema ambayo wamefanya. Mbarikiwe. Kwa majina naitwa Irene Mumiro, mzee nilijiregister katika Green World. Kwa maana kama ningekuwa natoa kwa
Majina yangu kamili naitwa Luke Watangai Wafula kutoka Sirisia. Mimi mkazi wa Sirisia, Sirisia Sub County. So mimi nilijiunga na hii company. Kuna vijana walikuja kwa kanisa na wakaintroduce hizi information. So vile walijiintroduce wakaeleza mambo na Green World International, I was only interested. Kwa kanisa yote mimi ndio nilikuwa interested na nikawaongelesha. When I interviewed them, wakanieleza wakasema wako na CEO wao anaitwa Madam Evelyn. So mi nikaona waniletee huyo Madam Evelyn anieleze mambo kuhusu na Green World. So they did it after one week, wakakuja kwangu na madam na nikaita watu tukakaa, akatufunza, akatutrain kuhusu organic fertilizer. So tulikuwa na products nyingi za organic, but me I was interested kwa sababu wako alikutueleza vitu tatu, that's farming, health na business. So mi nikawa interested with farming because I am a farmer, small scale farmer. So vile alinifunza nika decide kuregister na 1500, so nikawa member. So vile nilikuwa member, akaniachia booklet, guidebook, alafu akanipa page na akanipa na ID ya Green World. So nikachukua hizo vitu na nikaendelea kusoma hiyo guidebook. So vile nilisoma hiyo guidebook, it was 2024 ikianza, I started preparing the land kwa sababu nilikuwa nimefuata maagizo kuhusu kilimo. So nika prepare my land mapema before February. February ilipofika nilikuwa nimeshalima vizuri, nimependua. So siku yenye mvua ilinyesha, I think it was on 19th February 2024. Mvua vile ilinyesha jioni, nikakula supper na nikalala. Nilipolala before nilale nikachukua mbegu nikasoak, kuna mbolea nikaweka, alafu nikaenda kulala. Ilipofika saa 10, kwa sababu huwa napanda mahindi na maharagwe, nikasoak maharagwe kwa sababu nilikuwa nimeelezwa ya kwamba maharagwe you can soak within 3 hours na unapanda, na mahindi ni zaidi ya 8 hours. So mahindi yangu nilisoak saa 2 nikalala. Ilipofika saa 10 nikasoak maharagwe yangu, alafu nika relax. Ilipofika saa 12 nikaamuka, cause I've already prepared the land, imebaki kupanda. So mimi nikachukua mahindi, mke wangu akachukua maharagwe. So tulikuwa natupa mahindi na mama anatupa maharagwe, watoto wanaziba. So tukapanda within one day tukamaliza 2 acres kupanda. Alafu tukarudi nyumbani.
So after kurudi nyumbani within 4 days nilipokuwa natembea kwa shamba nikaona imeshoot. So nikaona hii mbolea imeleta utofauti kulingana na experience yangu ya ukulima, cause huwa napanda mahindi inamaliza 7 one week, 7 days ndio ikuwe imeshoot. But this one now inamaliza tu 4 days na inashoot. So nikawa na interest sana na hiyo mbolea kwa sababu nimeona inafanya kazi. Leo nimefaidika nayo because mahindi vile ilishoot mara ya baada ya 4 days nikaona imeenda haraka. So hii mbolea inafanya mimea inaota haraka kuliko normal fertilizer ama fertilizer zingine. So after kushoot within 2 weeks ilikuwa imefika kupalilia, nikapalilia. Then I started spraying kwa sababu ilikuwa imeweka four leaves according to instructions ya that organic fertilizer. So mimi nikapuuza maagizo ya kuspray. Walikuwa wameniambia na spray within 2 weeks, but me I did weekly kwa sababu Saturday huwa nakaa tu bure. Sasa nachukua that opportunity Saturday, badala ya kukaa bure nafanya kazi ya kuspray. So mahindi yangu ikawa mzuri na ikagrow sana. So nikaona watu wengine baada ya 2 months naona watu wanalalamika ati mbolea haifanyi sijui nini, wanalalamika kwa wall. But sasa mimi nikaona yangu ni mzuri, nikapiga picha na nikatuma kwa hiyo wall. So vile nilituma nikaona reaction, watu wanasema hii mahindi si ya Bungoma. But mimi nikawaambia mimi hii mahindi niko Bungoma, niko Bungoma sub county ya Bungoma, Sirisia sub county. But hii mahindi iko kwa shamba tu within Bungoma County. Wakapingana, walipopingana Madam Sio Evelyn alichukua watu akaweka kwa gari na akakuja paka kwangu. Alipokuja paka kwangu akaniuliza hiyo shamba ya mahindi iko wapi? Tukaenda kutembea kwa shamba langu na wakaona mahindi kweli ilikuwa mazuri, na wakanipiga mapicha na wakaweka kwa wall. So mimi nataka kuhakikishia farmers wenye wanataka ukulima organic, hii organic fertilizer inafanya. Ni thibitisho ya kwamba nimethibitisha mimi mwenyewe. My crop was very good 2024, na sasa niko na matumaini ya kutumia zaidi, na tena hata nimenunua hiyo mbolea ama distributor nauza. So nataka kuhakikishia farmers mbolea inafanya vizuri. Hizi products za Green World ni nzuri, so I testify zinafanya.